Naam, ahlan wa sahlan mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye kitengo cha Shajara siku hii ya leo ambapo nina mgeni wangu ndani ya studio. Kwa haraka haraka tu labda aweze kujitambulisha alafu aweze kutuelezea historia yake kwa kifupi. Karibu sana.
Asante, nashukuru Lulu. Majina naitwa Grace Maina.
Naam, Grace.
Na mimi ni mama ama single mother. Msichana mmoja mrembo mwenye ujasiri sana.
Nimemwona msichana ni mrembo kabisa. Grace, kwa kifupi tu tuweze kuelezea masaibu yako, manake najua kwamba wewe kwa hivi sasa usikii vizuri, mgonjwa, lakini kitambo ufike hapo kuna mengi ambayo uliweza kuyapitia wewe ukiwa mdogo hadi wa leo, mpaka leo unasema kwamba wakati umefika kwa mimi kuweza kuzungumza, at least niweze kupata usaidizi. Labda tuelezee miaka yako ya nyuma ilikuwaje?
Nilizaliwa vizuri na nikalelewa kama wale watoto wengine, lakini nilipofika darasa la 7 nikawa niko na shida ya mwili na nikapelekwa hospitali tofauti tofauti na hawakuwa wanaweza kujua shida yangu haswa ni gani.
Grace, ukisema ulikuwa na shida ya mwili, shida ya mwili ni shida aina gani?
Nilikuwa nashindwa kupumua na maumivu kwa kifua.
Okay.
Baadaye nilienda hospitali kubwa na ndio hapo wakagundua kwamba after kufanya x-rays na echo niko na shida ya moyo. Nikakuwa natibiwa nikiwa in and out patient. Na baadaye nikakuja nika dischargewa hospitali, nikakuwa natibiwa outpatient. Kwa kipindi hicho sikuwa naweza kwenda shuleni kwa sababu mimi nimetoka maeneo ya Murang'a na kule kwetu kuna milima na kutembea kulikuwa shida kwangu sababu nilikuwa na hema sana. Sa ule wakati nilikuwa nauguza nikiwa nyumbani, kuna kitendo ambacho kilinitendekea ambacho sijawahi kukiongelelea. Najua hata wazazi watastuka kusikia hili, maanake ni kitu nimejiwekea kwa miaka mingi. Na sio kwa kupenda kunyamazia, ni unajua nyakati za nyuma hatukuwa digital vile tuko leo.
Mkuwa muwazi.
Tena hatukuwa na ujuaji vile enzi za leo ziko. So nilipitia changamoto ya nilikuwa sexually assaulted.
Ukiwa mdogo.
Hayo nikiwa mdogo,
Miaka mingapi?
miaka 13,
Bado ukiwa mgonjwa kitandani.
bado nikiwa mdogo.
Na hukuwahi ripoti ukasema kwamba hadi wa leo umeiweka, ukasema uiseme leo. Ni kitu ambacho umekuwa nacho ndani ya moyo wako.
Kitu tu nimekuwa nacho ndani ya moyo, sikuwahi weza kushare na mtu yoyote ule, na sikuripoti kwa sababu hata hiyo sikuwa najua ati unaweza ripoti mambo kama hayo.
Na mtu mwenye
Nilinyamazia tu. Ni mtu najua.
So ikawa ni uzito zaidi kuweza kusema kitendo kama hicho kama kilikuweza kutokea.
So
Baada ya hapo.
sijui kwa leo, ni miaka mingi sana, kama miaka 20 na ishapita. Kwa sasa sijui alienda wapi, but ni mtu najua.
Hamjawahi onana ever since.
Kwa bahati nzuri sikupata ujauzito, na nilipokuwa narudi kliniki yangu tu kawaida kuangaliwa check up yangu ya moyo, nakumbuka kuna hiyo time niliambia daktari niko na maumivu sehemu zangu za siri, na hakuniangalia, but alinituma laboratory nikapimiwe mkojo.
Mhm. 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 Mhm.
So nikaleta results, hazikuwa na shida, na so sikupewa dawa zozote zile.
Mm. Mm.
Hivyo tu polepole hiyo uchungu ilikujanga tu nikapona.
Mhm.
Nikaendelea tu na kliniki zangu za moyo.
Moyo. Bado ukiwa mnaishi tena na huyo huyo mtu?
After hiyo kitendo ndipo alitoroka.
Mm. Mm. Familia ikujua alienda wapi?
Hata kwa familia wanasikia leo, hata mama hata baba wanasikia leo, sasa hivi ndio vile na kufungukia moyo.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna mtu amewahi jua kitu hii, imekuwa tu kwa moyo wangu miaka mingi.
Pole.
Asante.
Mhm.
Saa nikiendelea pale na clinics za moyo, nilikuwa na ugonjwa unaitwa rheumatic heart disease, na pia walikuwa wananiambia moyo wangu uko na space, na wakasema nitaenda surgery, lakini kabla ya kwenda hiyo surgery daktari akasema anataka kuona recent echo report.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
So akanituma niende nifanyiwe echo.
Mm.
Kuleta majibu akapata isharudi yenyewe.
Mm.
Sasa sikupelekangwa theater na sikuendelea na matibabu tena ya moyo, na hivyo ndivyo nilidischargiwa kwa kliniki ya ugonjwa wa moyo, na nikaendelea na maisha na masomo pia.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nikakuwa niko sawa.
Grace, niruhusu nikurudishe nyuma kidogo kabla utuambie masaibu ambayo umepitia kwa hivi sasa. Umesema kwamba hii ni mara ya kwanza unafunguka ukisema kwamba uliweza kubakwa ukiwa mdogo kabisa, wazazi hawajui, hujawahi wafungukia, lakini ndani ya roho yako ni kitu ambacho ulishamsamehe ama ni leo tu umeamua kwamba uitoe?
Sijaiweza kumsamehea,
Mm.
manake alinitenda kitendo kibaya.
Mm. Unahisi kwamba yeye pia amechangia masaibu yako hadi siku ya leo?
Mentally, yeah.
Mm. Mm-hmm. Kwa hivyo unadhani kwamba wakati pia umefika wewe kuweza kufanya ile counseling, ushauri na saha, uweze kusahau, manake unavyozungumza ni kwamba ni kama ni kitu ambacho kimeweza kutokea jana.
Kwanza wakati mwingi kama natazama habari nione kuna mtoto amebakwa mahali fulani ama hata mtu mzima, huwa narudi hiyo nini, narudi naona ni kama ndo inanifanyikia.
Pole sana Grace. So fast forward, mgonjwa wa moyo kulemea.
Yeah. Kwa muda mrefu kama miaka 4 hivi nikienda tu matibabu, lakini nashukuru Mungu maanake ile surgery sikufanywa kwa sababu kuna hizo matibabu nilikuwa naenda kila mwezi shindano nini.
Mm. Mm.
Mungu alinionekania nikapona.
Mhm.
So nikaendelea na maisha na nikaajiliwa kazi after kumaliza shule, na mwaka wa 2009 ndo nikajifungua ule mlembo.
Mm. Mhm. Yaani ulipata kuolewa,
Lulu, nisamehe, sitaki kuongelelea hiyo story yangu ya
ulipata tu mtoto ni sawa. Ya Bwana, lakini ulijaliwa mtoto.
ndio.
Mhm.
Umemwona, nampenda sana.
Na nimemwona ni mrembo sana.
Asante.
Mm.
2013 Maisha sasa iko sawa na sina shida ya mwili, niko sawa. Sa 2013 ndio nikiwa kazini, mahali nilikuwa nafanya kazi, niliinama nikashindwa kuinuka. Nikawa nimesikia uchungu kwa mgongo, uchungu mkali sana.
Kwa mgongo.
Nikaenda hospitali ndogo tu, kituo cha kampuni. Ala, kutoka hapo ndo wakanituma hospitali kubwa. Nikaenda nikatibiwa, nikaambiwa nione daktari after 2 weeks. So nikarudi nyumbani, but hata 2 weeks hazikuisha, nikarudishwa. Ule wakati nilikuwa nimeshaanza kulemewa kutembea vizuri na nilikuwa nimepewa support. So that time sikurudi nyumbani, nililazwa. Na hii hospitali wakasema itabidi niende surgery ya spine. So nilifanyiwa after, I think after 3 days, cause MRI hatukufanya zingine juu zilikuwa tu hazijamaliza hata wiki 2.
Na ulikuwa unajilipia mwenyewe, Grace?
Oh, nilikuwa covered. Nilikuwa covered na kampuni. So after hapo, ile kitu ya huzuni ni kwamba waona nilienda hata kama sikuwa naweza kutembea vizuri, nilikuwa natembea Lulu. But wakati nilidischargiwa nilitoka kwa ward na wheelchair. Na kutoka hapo nikakuwa bedridden kwa miezi 6. Hapo tu nafanyiwa tu therapy na sasa kumeza tu madawa. Kwa hicho kipindi ndo nikajulikana nimepata ugonjwa wa kisukari ambao hadi wa leo niko unanisumbua, niko under treatment yake.
Inakusumbua. Naam, Grace, tupumzike kidogo, tukuache upumzike kidogo, alafu utarudi baada ya muda usiokuwa mrefu, maanake naarifiwa kwamba mbali na magonjwa yako kuna wale ambao waliweza kutake advantage na huu ugonjwa,
Ndiyo.
si ndio? Haya, tutaweza kuzungumzia hilo baada ya muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, una swali lolote kwa Grace, nambari ya rafa ni 22422 au ukipenda katika mtandao wa X ni @CitizenTV Kenya, hashtag sema na Citizen, na pia vile vile unaweza kututumia ujumbe kupitia email address ya shajara@royalmedia.co.ke. Mtazamaji, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, so dakta mtazamaji, naona jumbe ni nyingi Grace, wengi wakikupatia pole, wengi wakikutia nguvu, wengine pia wakikwambia jinsi gani labda wanakupatia mbinu tofauti tofauti ya wewe kuweza kupona. Lakini kabla niweze kusoma jumbe hizi, ulikuwa unasema mwaka 2013 ulipatikana na ugonjwa wa kisukari.
Naam. Hasa nikakuwa niko kwa matibabu ya kisukari hadi wa leo hii, lakini iko well managed. Hai sasa inisumbui sana. So niliendelea na matibabu ya mgongo, but after hiyo surgery ya hiyo hospitali sikurudi hiyo hospitali tena. Kabadilisha hospitali, but ni hospitali kubwa. Nikaenda hospitali kubwa bado, au nao wakanituma hospitali nyingine. Saa hii hospitali ya tatu wao wakasema wanataka tufanye surgery tena. Kwa hivyo nikafanyiwa surgery kwa hii hospitali ya tatu ya mgongo tena.
Ya mgongo.
Sikuendelea vizuri, bado naendelea tu na kufinyika. Huu wakati hata kutembea sitembei. Lakini nashukuru Mungu manake kampuni ilikuwa bado imenishikilia.
Okay.
So kutoka sasa hii hospitali ya tatu ndo nikaenda hospitali ya nne ya spine. Juu walikuwa wamesema hii ya tatu walikuwa wameniambia wanataka turudie surgery. Sasa ndo tukaenda hospitali ya nne.
Kwenda hospitali ya nne, huyo daktari akaniambia hapana, hatutafanya surgery, maanake twaweza kufanya surgery alafu miaka ya baadaye inayokuja ukose kutoka kwa wheelchair, kwa sababu hapa sasa ni 50-50.
Okay.
Ndipo aliniambia nitakuweka kwa matibabu inaitwa traction. Nikakaa pale kwa muda wa miezi kadhaa. Lakini nashukuru Mungu nilitoka pale nikitabasamu. Ruru, niliweza kutembea na miguu yangu. Na after a while nikapewa ruhusa ya kurudi kazini. Na lakini nilitumwa hospitali nyingine niendange kufanya therapy na hydro water therapy. Sasa nikiwa pale bado unaona naugua mgongo, kisukari, na nimerudi kazini kidogo, lakini nilikuwa nafanya masaa machache. 2017 ndo nikaanza shida nyingine, shida ya tumbo. Mimi sikujua ni kitu kubwa, nilikuwa nafikiria ni kitu kadogo tu. Ndio nikatembelea ka clinic hapo tu estate. Akaniambia ni food poisoning. Akanipea tu dawa. Sasa huto tu dawa vile nilimeza sijui tulitiliga wapi. Ndio tumbo ikauma sana. Ikabidi niende hospitali kubwa. Nilipoenda hospitali kubwa wakaniambia nahitaji kuonekana na gastroenterologist. So nilibukiwa nikaenda nikamuona na akaniambia tutafanya endoscopy na colonoscopy. Tulipofanya akanipea madawa akaniambia niende nikunywe nimuone after 2 weeks. Lakini nilipofika nyumbani kuendelea na zile madawa nilizidiwa zaidi, ikabidi nirudishwe hiyo hiyo hospitali. Na ni hospitali kubwa. Wakati tulienda tulipata ule mtaalamu hayuko kwa sababu kulikuwa na Thursday na huyo uanga on Wednesdays. So kwa sababu hali yangu ikuwa nzuri, huyo mwenye tulipata alisema la siwezi kurudi nyumbani, nahitaji kwenda kulazwa. So nililazwa na yeye pia hataki kutumia reports za huyu, anataka reports zake. So alifanya uchunguzi wake mwenyewe.
Testiwe upya tena.
Yeah. So tukarudia tena hizo test. Nikakaa pale. Huo muda ni maumivu kwa tumbo na kutapika na kushindwa kwenda haja kubwa. So nikakaa pale nikiwa nil by mouth, hakuna kitu naweza nawekewa tu IVs.
Kula.
Nikakaa pale bado anielezi kwa shida yangu haswa ni nini. Manake nilikuwa mnene mwili, na sasa mwili yangu imeanza kuisha tu polepole. Nurses pale juu walikuwa wanaona vile naumia, mmoja wao ndiye alinipea information akaniambia sema ubadilishiwe daktari, enda uongee na management. So nilifanya hivyo, na hiyo hiyo jioni daktari mwenye niliitisha alikuja kuniona usiku. Akaniambia kesho yake tutaraukia theater, twende tufanye endoscopy na colonoscopy. Sasa vile tulienda tukafanya, ndio tulipata niko na hernia ya hapa juu, hiatal hernia. Kulikuwa mwezi wa tukielekea Disemba mwisho, na ndipo nikapigwa transfer nikapelekwa hospitali nyingine penye sasa nilipasuliwa mwezi wa pili 2018. Operation ya kwanza ya tumbo. Kutoka hapo Lulu, sijai jua kukaa bila uchungu ni kusema nini. Mimi nimeumia. After discharge ya hiyo operation nikaambiwa nikae miezi 6 kaa sijawahi kula.
Nikunywe tu maji, soup, mifupa inachemshwa, wanachunga kusipite kitu yoyote, alafu ndo na kunywa hiyo soup. Na nikinywa ama hata maji haisimami, natapika tu. Saa nilikuwa naenda hospitali kila siku, juu bili ya hospitali kulazwa iko juu sana, saa naenda on daily basis. Daktari kuniangalia ndo akasema hiyo hernia haikutengenezwa vizuri. Daktari alifunganisha vibaya na bado hiyo hernia ipo. Sasa hapo ndo nilianza kuambiwa na marafiki, oh, enda kwa pasta fulani, enda kwa bishop fulani, we si mgonjwa, umerogwa nini. Na sasa sababu saa nilikuwa nishaanza kukua desperate na hii ugonjwa nini. Niligonjeka mtoto wangu akiwa 4 years. Nikaanza kwenda maombi. Okay, bado naendelea na matibabu but naenda maombi. But hawa watu, mimi nimetembea makanisa makubwa huku Nairobi, lakini sikusaidika. Na mi si eti mi naongea pangu mimi kivyangu ya kwamba mi niliona hawa watu wanachukua tu advantage juu wanakuambia ukuje na bahasha, na vile ukiweka sadaka kubwa ndo utapona haraka, ndo shida zako zitakuondokea kwa haraka. Na ni uongo tu. Then kuna nini moja tulienda ati sasa sababu anataka uonekane umeanguka, Lulu unafinywa huku Hivi hivi mishipa hizi.
Kwa kichwa.
Sasa ukifinywa hivyo unakaa ni kama haujielewi. So mimi hiyo 2018 mi nilifanyiwa operations 3 na sikuwa na recover, nilikuwa naendelea tu na kuzidiwa na mwili. 2019 ndio tukabadilisha surgeon. Gastroenterologist ni bado ndiye ananitibu hadi wa leo, lakini sio yeye huwa anakupasua, yeye anakutafutia daktari wa kukupasua. So 2019 tulibadilisha surgeon, tukakuwa na surgeon mwingine. Juu hizi operation zote zinasemekana hazikufanywa vizuri.
Umefanya operation mara ngapi?
Kufikia sasa hivi last year ndo nimefanywa operations 15 na nahitaji kwenda operations zingine 3 na huenda zikawa 4.
Naam, Grace, tukirudi nyuma nikisikiza story yako kabla uje hapa pale wakati ukasema kwamba ilibidi ukiketi, ulikuwa ni wakati gani?
Ule ulikuwa ni 2021. Sasa tena hapo ndo
Nini ilitokea?
sasa unaona hali yangu inaendelea kudhoofika. Yule rafiki akaniambia tujaribu mila na desturi. Unajua wanasemanga mwacha mila ni mtumwa. So kuna hizi places sijui zaitwaje kwa Kiswahili. But tulitembea vile tulitembea Na
Zinaitwaje? hata kwa Kizungu tuseme.
Najua tu kwa lugha ya mama. So najua tu zinaitwa dhingira. So kuna place nilipelekwa na huku Kiambu, but siwezi kukuambia ni hapa, manake so, bado hali yangu iko nzuri, siwaona hadi sasa siwezi kuketi.
Uko umebebwa tu.
Juu spine yangu bado si sawa na niko na shida huku nyuma.
Mm.
So nilikuwa mimi nimelala tu kwa kiti ya gari nyuma.
Mhm.
So nikaambiwa nikishafanyiwa hiyo kitu ndio sasa shida zangu zitaisha zote.
Kitu gani?
Na hii sasa ukeketaji.
FGM.
Na
Lakini Grace, mtu akikwambia uende ufanyiwe FGM ndio upone, wakati ndio as much as unasema ulikuwa desperate, uone kwamba uti wa mgongo si kitu ambacho kinahusiana na kule mahali ambapo uko uende ukatwe.
Sasa kulingana
Walikuconvince aje ukasema uende ufanyie ukeketaji?
walikuwa wananiambia ati huu si ugonjwa, si ugonjwa niko nayo, mbona hii ugonjwa imekaa hivi na iishi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa vile tulienda huko hizo nyumba za hao watu,
Mm.
ndo wakasema nikishafanyiwa hii FGM sasa nitapona, sababu nimelipa deni ya akina nyanya, ni deni ya akina nyanya, ati nikishalipa nitapona.
Mm. Mm. Mm.
Ai Lulu, nikaja nikagonjeka,
Mm.
nikaenda hospitali. Wajua ukiwa na kisukari tena ukuwe uko na kidonda,
Umeharibu.
kupona ni ngumu.
Ni ngumu. Mm.
Lakini nilienda kwa daktari na akakubali. Alikuwa mwanzo amekataa, juu alikuwa ananiambia hii inaweza niletea shida, naweza hata shikwa nini nini, na sio mimi nilifanya.
Mm. Mm.
But nilimuongelesha na akakubali kunisaidia na nikatibiwa na nikaweza kupona.
Mm.
So hizo vitu zinaendelea mpaka hiyo ni vitu zinaendelea.
So hiyo
Sasa sijui ni kupambaza watu macho ama ni nini, but zinaendelea Lulu.
Mm. Mm.
Bado FGM ipo.
So ulienda ukikatwa ukijua kwamba utatokapo kama umetembea, laana zimeenda,
Nilikuwa nimeambiwa natoka huko kaa nimepona kabisa, magonjwa nitaziacha hapo hapo.
na ulivyomaliza kukeketa ukatembea.
Hey, sikuweza kubleed kwanza, bleed siku mbili ile mbaya kabisa na maumivu.
Mm.
Sasa ni kama mwili yote sasa hakuna mahali hapaumi, ni kama naumwa na mwili yote.
Mm. Na rafiki yako akakwambia nini?
Na nilipopigia huyu rafiki nikamwambia, hey, ambia huyo mama kuko hivi hivi.
Mm.
Au akazima simu, akakuwa yuko mteja. Sasa nikaachwa kwa mataa nikiwa peke yangu.
Mm.
Mi siwezi advocate kitu kama hiyo.
Mm.
Saa okay, mi maombi ya kulipia na vitu
Ukalipia.
kama hizo FGM, ati ukilipia maombi uko mgonjwa utapona, ukienda ufanyiwe FGM utapona.
Mm.
Mimi siwezi advocate ya kitu kama hiyo, manake ni uongo.
Mhm.
Ni uongo tu.
Mm. Na naarifiwa kwamba ulikutana pia na mhubiri ambaye pia alichukua nafasi hii kuweza kutekeleza yake. Ilikuwaje?
Ni wengi Lulu, na ni watu wakubwa.
Mm.
Ni watu wakubwa, na kama wanatazamanga hii Citizen TV wakiniona watanijua.
Mm.
Na wanajua yale mambo yote, masaibu yote wamenipitishia.
Walikupitishia masaibu gani, Grace?
Sasa kuna hiyo kunidanganya, ni kurogwa, umerogwa, toa pesa, leta, kuja na pesa kiwango fulani.
Mm. Mm.
Wengine wanataka kulala na wewe.
Bado ukiwa mgonjwa.
Ati Roho Mtakatifu anasema ati akishalala na wewe ugonjwa utaisha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Ni waongo, ni wengi wako huku wakubwa wakubwa, na
Na ni kitu ambacho wewe Grace uliwakubalia?
ni waongo. Ni waongo tu, wanataka tu kutumia mtu vibaya na kuchukua advantage ya situation ya mtu na wanaona hali yako ni duni, na yani juu wanaona uko desperate, ukiambiwa chochote utafanya juu unataka uondokewe na shida zenye uko nazo.
Kwa yule wa Roho Mtakatifu Grace, ni kitu ambacho wewe ulikubaliana nacho?
Hapana Lulu.
But ni vitu unaona kwamba ni vitu ambavyo vinatendekea, si wewe peke yako but kwa wagonjwa wengi.
Kwa wagonjwa wengi na hata wengine sio wagonjwa, wako tu na shida za maisha hivi hivi, but unaenda kwa ukisema wanaziitanga kuna siku za deliveries, ati kuja deliverance siku fulani. Sasa hizo vitu ndo huwa zina happen huko ndani. Pengine unatafuta kazi, unaenda unaambiwa nisipolala na wewe utafanikiwa kupata hiyo kazi. Yani ni vitu ni vitu ziko na zinaendelea. So watu huko nje wajue ni kudanganywa tu, ni uongo na mtu asikubali. Maanake utarudi tu pale pale ulikuwa, na tena sasa usikie ukiwa disappointed zaidi na usumbuke roho, mawazo, kwa sababu hakuna changes yoyote unayoiona.
Na kabla tuende mapumzikoni, je, cover sahii bado uko nayo ama ilifika wakati kwamba kazi ilikatika?
Ilifika 2017 kazi ikakatika, lakini ilikatika under medical ground. Juu saa nilipewa barua na daktari, siwezi kukua on any kind of a duty till to date. Sifanyi kazi yoyote.
Okay, 2017, 2018. Aya, mtazamaji, tunapumzika kidogo tujue maisha ya Grace yamekuwaje, maanake yuko hapa na mtoto wake, na pia vile vile tujue familia yako ikoje kwa hivi sasa. Je, wanachukuliaje hali yako ya hivi sasa na kile kitu ambacho umeweza kuambia siku hii ya leo, unahisi kwamba watakipokea vipi? Mtazamaji, baada ya muda usio mrefu tutarudi na Grace. Naam, karibu tena mtazamaji. Kwa haraka haraka, manake Grace anasema kwamba kwa hivi sasa hahisi vizuri. Labda ni kitu gani ambacho ungependa kuambia watazamaji siku hii ya leo?
Ningewaomba waweze kusimama na mimi, manake imekuwa safari ndefu kwetu, mimi, mtoto wangu na familia. Juu sasa kutoka 2018 sijakuwa na cover yoyote, ni ile tu unafanya WhatsApp groups, harambee. Watu walikuja wakachoka, marafiki wengi sana wakaniacha. Sa tumekuwa na kipindi kigumu sana. Wengine wanasema mbona tunaendelea na kukuchangia na hauponi, haufi. So
Rafiki yako kabisa?
Hata watu wa familia Lulu, hata kuna mwenye huu husema tu nikufe.
Wanahisi kana kwamba umekuwa mzigo kwa familia.
Ndiyo, hata relatives wengine wanaongea vibaya, lakini kile kiuma sana ni huyu wa familia mwenye ako karibu sana na mimi. Anajijua. Mi sijui nilimfanyia nini. Manake yu nitakia tu mabaya. Na mimi sina chochote isipokuwa tu ule mtoto. Watu wameongea mengi, walianza kunihesabia masiku, masiku, wiki, miezi, lakini Mwenyezi Mungu bado ameniweka uhai.
Nimesurvive hizo operations zote na bado hata kama naumia bado nipo. Tulifanya mchango na last year nikaenda India. Juu sasa kuna mahali ilifikia daktari akaniambia hatuwezi endelea na kutegemea hawa madaktari na washaniharibu sana. Kwa sababu ni kama hakuna organs yangu hata moja yenye haina shida. Tunapoongea kwa tumbo, shida yangu ni kutoka hapa hapa kwako hivyo tumbo na njia ya choo. Akaniambia twende India. So tulienda India, hata bado tujamaliza deni za watu wengine wenye tulikopa pesa kwao.
Wewe na mtoto wako?
Mimi, sister zangu na mama. Yani wazazi wangu mama na baba.
Familia ya karibu iko sawa na wewe?
Familia iko sawa, wanasimama na mimi. But unajua kukosangi ule mmoja wawili. Maneno iwezi kosa kupita pita. Waona? Saa hii mwaka ndo nimeambiwa na kutoka Januari mwisho ndio tena mwili umenirudia tena. Na sasa siwezi kukula Lulu tunapoongea, kukunywa ni shida, kumeza hadi mate naumia. Na nikijikaza hata nikule ama nikunywe hata supplements natapika tu. Na siwezi hata kukula kama hakuna mtu karibu kwa sababu na choke. Siwezangi kwenda haja kubwa, kuna dawa yenye natumia but huanga wakati choo inatoka ni maumivu sana, then bleeding. So wanataka kutafutia njia ya choo na kutengeneza small intestines, large intestines, alafu hiyo shida ya huku kwa colon. So ningeomba munihurumie, munione huruma, mukam through munisaidie. Hospitali inahitajika 2.5 na daktari ameniambia siwezi kutravel na economy passenger seat juu mnaona hata position yenye nimeketi nayo si uko hata comfortable. Siwezi kuketi vizuri. So nawaomba tu munionee huruma. Sahii tu niko kwa madawa tu za management ya pain. But sisaidiki vile. Pain ikizidi inabidi niende hospitali ndo waweze kunipea morphine ama pethidine. Na hata wakati kisukari kimeshuka na wanataka kunisaidia huwa ni ngumu kwa sababu mishipa yangu ili collapse. Sa mpaka niwekewe ile permanent.
Na Grace, unajua sitaki tukuweke sana na nakuona kidogo na maumivu. Kwa haraka haraka tu labda uweze kuambia watazamaji, kwa yule ambaye anataka kusaidia atakupata vipi, paybill namba yako ni gani?
Nambari yangu ya simu ni 0720 68 67 37 0720 68 67 37. Paybill number Lulu utawawekea hapo.
Ndio hiyo tumewekea mtazamaji. Paybill number ni 8053835 805 3835. Account name ni Grace Maina. Grace, nadhani watazamaji pia wameweza kuiona paybill number kwenye runinga yako mtazamaji, kwa yule ambaye kidogo alicho nacho angependa kumsaidia Mercy, kumsaidia Grace Maina kwa haraka. Kwa neno la mwisho, kwa wale ambao walitake advantage na hii situation yako, ungependa kuambia nini tumalize?
Mwanzo nitaanzia na madaktari wao surgeons wawili, manake wao ndo waliniharibu mwili. Wao ndo wanafanya nipitie mateso yenye napitia, wakafanya hadi mtoto wangu akuwe affected.
Akapata depression. Walinifanyia vibaya na wakachukua pesa mingi wakijua ni kuniharibu, wananiharibu sio kunitibu. Niwaambie niliwasamehea, lakini sijawahi kusahau. Hata mwajua nikipatana na nyinyi nikawaomba muweze kunisaidia wakati pesa zimeisha, mkiniona huwa mwakimbia. Nimewasamehea, lakini nimewaachia Mungu. Hawa nao wenye kila mtu mwenye ashaichukua advantage ya mwili situation ya kenye napitia. Juu hadi like 3 weeks ago kuna mtu alihack account yangu ya FB na akaandika si yupo tena, nimepumzika. Lakini mi niko uhai, Mungu ameniweka. Hao wote na wale huwa wanaongea nimewasamehea na nimewaachia Mungu. Na mjue sio kupenda kwa kuwa kwenye hali kama hii na kukuanga kwa uchungu 24/7. Mungu tu ndiye anajua sababu, na wewe pia huenda ukajikuta. So mi nimewaachia tu Mungu na nimewasamehea.
Haya, Grace Maina, pole sana na tunakutakia kila la heri, upate uponyaji wa haraka inshallah.
Asante.
Na upate usaidizi wa haraka.
Asante.
Kwa yale ambayo unayopitia tunasema pole.
Nashukuru.
Na msodakta mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini kama nilivyoarifu hapo awali, siku ya leo tutakuwa na wasanii wa filamu. Kuna filamu moja inafahamika kama Kiza na ile nyingine ya hivi sasa inafahamika kama Shamba la Wanyama. Tutakuwa na baadhi ya wasanii ndani ya studio baada ya muda usio mrefu. Usiende mbali.